Na mtaa inasemaje mazee kwenye machiki chiki chiki, ndio anytime MTAANI Radio, sauti ya mtaa.
Eh.
Alafu niko na jeshi yangu hapa hivi. Yeah man, utaanza tu kwa jina na sauti ni ya mtaa segment hapo, na pia tukibonga story ya security hapa mtaani. Rada ni gani?
Anaitwa Moro Wambocha, natoa Kabiria. Huku Kabiria security si kama kitambo. Sasa hii security iko fine. Sijasikia story ya wizi yoyote. Security iko poa.
Labda nini ambayo imefanya kwamba security ikakuwa poa, because pia mtaa ikuwa na security fit. Nini ambayo imeweza kurekebisha mtaa?
Watu wameshikana. Kuna hata magrupu watu wametengeneza kuhakikisha security iko tight. Ya, na bado pale nini Juja police station bado naona mapolisi wanga wanatembea tembea siku hizi wako sawa.
Nilikuwa napita hii Portmore. Mimi naishi hapa Kaua. Lakini ilikuwa nguri, lakini so far iko sawa.
Yeah man, tuko kila mtaa tunakaa sauti ya mtaa anytime nice and easy.
Thank you, thank you.
Anyway, you are mazee, tupeleke na rada tukamchekiniaje. Sauti yenu ni gani? MTAANI Radio, sauti ni ya mtaa. Ni MC Choco the Showstopper.
Mazee, leo mimi ni ndifu, leo niko kwa fundi Fabiano Dresser 254. Cheki vile nakanyaga hizi maburungo je, lakini hapa kuna mashindano. So mazee, kama unataka makladi ni aje ni aje kwenye makuchu kuchu kuchu kuchu. Yeah man. Na ndifu niko naye hapa hivi ndani ya keja. Ni aje fundi?
Kama kawa niko poa.
Yeah man.
Ya, karibu sana, karibu sana. Hapa ndo kwa Fundi Fabiano kama ulivyoona. Ya, tunajaribu kuweka vitu different kama unavyoona fashion tofauti. Ya, tunacheza na jenda zote, watoto, nguo za watoto zote zipo, vitu kali tu kama hizi unavyoziona hapa. Ya, nguo ni mingi, nguo ni mingi, nguo ni mingi. Hizi zote ni fashion.
Hizo ni maluku maluku.
Ya, maluku, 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 maluku. Ya, hizi ni za watoto, vitu kali.
Yeah man. So labda pengine zinaenda kwa pesa ngapi pale hivyo?
Ina depend kama hii ni quality material, mtoto full chini, unapata kwa 45. Kitu poa, kitu unique, unaona? Kitu unique, kitu poa, material poa, color fiti.
Yeah man.
So mtoto unaweza piga naye picha kwa ajili ya memories, cause ni look yenye inakaa, look yenye inakaa.
Iko fiti, labda changamoto zile ambazo unapitia hapa Fabiano.
Changamoto unapitia ni vile tunafanya kazi safi lakini mtaa hauruhusu, unaona, but kila kitu kinaenda kikiboreka vizuri vile wakati unazidi kusonga mbele.
Wakati mtaa uruhusu, pengine unafanyaje biashara yako, unauzia kina nani pengine?
Sasa tuna force ndio nasema juhudi ndio kila kitu. Juhudi tu ni kufikiria, uweke vitu zenye watu hawajaona sana, yani kubuni ule ubunifu. Unajitahidi, unatumia kwa sababu unaona kama hii ukishaona ni dream, unaona? So una make sure dream yako inaenda straight na inazidi kusonga mbele. So lazima uweke vitu different zenye hazijaonekana sana mtaani.
Hii ni baadhi ya vijana ambao ni wasanii hapa mtaani, sauti ya mtaa. Kumbuka MTAANI Radio ni sauti ya mtaa, na leo tunaangazia fundi Fabiano the Dresser 254. Jina hili ulitoa wapi?
Hili jina ilitoka kwa my family. Ya, ni jina yenye ilitoka mbali sana kwa my family. Pia kwa some family, some friends, ya tuliunganisha kwa pamoja ndio ikatoka Fundi Fabiano. Kwa sababu Fabiano ni jina langu real name, so tukaongezea tu hiyo fundi, najua ni fundi ni kitu yenye kila mtu anaelewa fundi ni nini. So kutengeneza kitu unique, acha ikakuwa tu Fundi Fabiano the Dresser 254. Ni kwa niaba ya kudress pia. Hapa tunashona, tuna dress, ukiwa na event mahali unataka kuvaa vizuri, pia huwa tunatoa mawazo, unaona. Kama unataka kuvaa luku safi, unasema tu si lazima ufike kwa Fundi Fabiano, unatoa maoni. Ukivaa hivi, ukivaa hivi, ukivaa hivi unatokea poa. So
Okay, ni baadhi ya vijana ambao wamejiajiri hapa na labda aweze kutuambia kazi hii yeye kama kijana. Baadhi ya vijana wengi wanadharau kazi hii ya tailoring, ya designer, pengine motivation yako ilikuwa wapi?
mimi ni mtu sana napenda hii kazi, kitu ya kwanza, na pia nimekuwa nikiwaelezea vijana wengi pia waweze kujituma, waweze kupenda fashion. Kama hapa, kama mnavyonijua hata nyinyi, nimefunza more than 400 people hapa Kabiria. So ni wengi sana. Ukiangalia hicho kiwango ni wengi, pia ukiangalia umri wangu bado nimefunza watu wengi na tunaendelea kufunza. Hata sasa hii muda si mchache utaona wanaingia wengine wanakuja kupata elimu, kupata mafunzo ya fashion. So si wote tukiweka mawazo pamoja tunajikuta tumetengeneza kitu kubwa sana.
Nini ikakumotivate kufanya hii kazi? Baadhi ya vijana wengi waga wamedharau hii job, ukasema mimi kuna kitu fulani ambayo ilikumotivate kuweza kuanza kufanya hii kazi, pengine nini hicho?
Yeah, kitu ya kwanza nilianza kupenda hii kazi nikiwa bado mdogo sana, nikiwa primary school. So hii kitu nilipenda nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kuvaa some shorts zenye ziko tofauti, unaona? So ni vitu zenye zilinikujia ndani yangu. Pia family ikaona ni dream yangu, so wakanipush kwa hilo, ndio kufikia hapa kwenye nafikia polepole na kusonga mbele.
Hii ni MTAANI Radio, sauti ya mtaa, na leo tuko na fundi Fabiano. Umesikia sauti yake na kuwasihi vijana pale mtaani, jitume budas, ndio MTAANI Radio 99.9, Mtaani TV, Genje, sauti ya mtaa.